E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na shabiki yake mmoja ambaye anajiita Ida B. Huyu Ida B bwana amecomment au alicomment kwenye peji ya Hamisa Mobetto ambapo Hamisa bwana alikuwa ameposti picha zake akiwa na Paula. Siku ile ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake mtoto wake Paula Amara, alikuwa anatimiza mwaka mmoja. So Hamisa alikwenda pale na kujumuika nao. Sasa watu wakamsema sana Hamisa kwamba kalio lake lile halikuonekana siku hiyo, kalio lake lilipotea. Sasa watu wakasema kwamba kalio la Hamisa waga linakuja na kuondoka. Sasa Ida B akakomenti kwa Hamisa Mobetto kwa kumwambia kwamba kwani shepu yako Mobetto imeenda wapi? Kwa sababu kwa Paula haikuonekana. Hamisa bwana akaja akamjibu huyu ili watu wengine pia wapate majibu waliokuwa wakijiuliza pia kwamba bwana shepu ya Hamisa imeenda wapi? Hamisa amemjibu kwa kumwambia kwamba shepu yangu imeenda Burkina Faso, akaweka emoji ya bendera ya Burkina Faso pamoja na emoji ya kulia. Unaona bwana. So hapa Hamisa anasema shepu yake imeenda Burkina Faso kwa kina Aziz Ki. Shepu yake imeenda Burkina Faso kwa kina Aziz Ki. Na watu wanasema kwamba Hamisa toka ameolewa amekonda, amepungua. Sasa watu wanasema je, ndoa kidogo ni inamtesa au hana furaha au vipi? Sasa anasema kwamba shepu yake imeenda Burkina Faso, it means kwamba watu wengine wametafasiri kwamba eti shepu yake Hamisa anachokimaanisha ni kwamba imemalizwa na Aziz Ki. Imemalizwa na Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki si mtu wa Burkina Faso. Huyu akaja akasema jibu limeenda VETA. Huyu akaja akasema du, Hamisa Mobetto wa moto. Huyu akaja akasema batiwai Burkinabe. Huyu akaja akasema kwamba jibu zuri sana Hamisa. Huyu akaja akasema Hamisa, hapo umewajibu watu wengi kwa mpigo. Jamani, bora umemwambia. Huyu akaja akasema punguzeni shobo jamani, kwa sababu kwamba asante studio, kwa sababu kwamba asante studio. Haya ndio majibu haters wanapaswa kupewa. Kozi wana haha kama wameemeza tonge la moto. Huyu akaja akasema jibu zuri sana Hamisa. Kwa sababu kwamba du, umetisha sana Mrs. Aziz Ki. Wote hii imeenda ukweni. Kwamba shepu imeenda ukweni kusalimia mara moja. Huyu akaja akasema kwani wewe sura yako ya kike ushaipeleka wapi? Anasema maana unayo ya kiume alafu wewe ni kee. Huyu akaja akasema kwamba jibu safi kabisa, jibu zuri kwa wenye shobo na maisha ya watu.